Maana kwa mtu ambaye ameamua kumtumikia Bwana. Katika kitabu hicho cha Mathayo mahali hapo tumesoma, kuna watu walimuinukia Yesu, walikuwa na mikono mibaya, maana mikono yao haikuwa ya kutenda kazi njema, ilikuwa mikono ya kumwaga damu katika maisha ya watu. Watu wao kule walikaa, maisha yao ilikuwa tu ni kuangaisha, kupokonya watu baraka zao. Yesu alikuja akihubiri Injili, maandiko inasema, lakini wakamchukua, wakamtesa na wakamleta kwa mtu huyo alikuwa anaitwa Pilato. Pilato alikuwa mtu mkubwa katika serikali. Biblia inasema wakamleta mtu huyu wa Mungu, wakakuja na yeye wakasema ni mtu mbaya na kazi ile anafanya kwa watu si nzuri, anangeuza mioyo ya watu, wanaacha kuabudu sanamu zile zilikuwa wakati huo. Basi Yesu akanyenyekea sana, mbali na kwamba baraka zake zimeenda. Utasikia walimvalisha kofia ya miiba, utasikia walimgonga, utasikia walimtoa hata mapasi yake, sababu mikono ya watu hawa haikuwa imetakazwa. Hawakuwa wanakaa na watu wamishi wa Mungu, hawakuwa wanajua mikono yao. Kazi ya mikono si hiyo ya kuchukua baraka za watu. Basi maandiko inasema Pilato alipotaka kumwachilia Yesu, maana aliona hana hatia, Biblia inasema watu wakakataa, wakalia, wengine wakitaka mikono yao ichukue mawe angalau imtupie Yesu. Na Biblia inasema alikuwa amenyamaza pale. Kulikuwa na mtu mwingine hapo, Barnaba. Mtu huyu na yeye alikuwa na makosa, alikuwa kikosi kimoja na wale watu, maana wanamfungua. Mtumishi wa Mungu ule akakaa kwa maisha hayo na hana msaada, hakuwa na mtu anaweza akamsaidia. Amesimama peke yake, amebaki peke yake, maisha anang'ang'ana peke yake. Hakukuwa na wale waliumbiliwa wakapona wakaonekana wakimtetea. Akasimama huko kotini peke yake, watu wakamtoa nisha nguo na kila kitu walikuwa wanamfanyia yake. Ingekuwa ni mtu ako na pasta wake leo, mtu akiingia hapa utaona washiriki wote wamesimama na kuzuia mtu huyo asikuje kwa pasta ule mtu. Lakini wakati huo Yesu aliumbilia watu, akaponya watu. Wakati wa shinda ulipokuja, hakuna mtu alisimama na yeye. Akahangaika, akahangaika. Maaskari wakamchukua, wakampeleka kotini, wakapiga magoti kule, wakampatia yale maji yalikuwa ni mabaya makali sana. Mikono ya watu hawa haikuwa imebarikiwa, ilikuwa inatembea na laana kila saa. Sema amen. Basi leo ujue ya kwamba kuna watu siku ya leo maisha ni ngumu, maisha ni ngumu. Ukienda kusalimiana na mtu, baraka hizo zako zimeachwa, maana ako na nia ingine. Simama na miguu yako nikuonyeshe kitu. Simama tu na miguu yako. Inamisha kichwa chako chini. Mwambie.
In the name of Jesus. Kila mishale ya ibilisi, kila mishale iliyotumwa kinyume nawe, kila mishale iliyotumwa, Bwana wa mabwana akaizime sasa. In the name of Jesus Christ. Receive your portion. Receive your portion. In the name of Jesus. Receive your portion. In the name of Jesus Christ. Yes, Lord. Tafuta mahali uketi sasa. Tafuta mahali uketi. Tafuta mahali uketi. Pilato akasema, kuanzia sasa hivi sina hatia na mtu huyu. Damu yake mimi sioni hatia, mtu huyu ana makosa. Lakini watu wa mikono mibaya wakaamua kuchukua mawe, wakaamua kuinua mikono yao wamdhulumu mtu huyu wa Mungu. Biblia inasema akanyamaza, akatendewa unyama huo huo akiwa amenyamaza, akachukuliwa akapelekwa kule msalabani. Kumbuka watu hao wakamwambia Pilato, damu yake kama kutakuwa na shinda ikaulizwe sisi na watoto wetu. Damu yake ikimwagika pale msalabani, uchungu wote, mateso yote yale atasikia kwa mwili wake, tukaulizwe sisi na watoto wetu. Leo naona nyumba mingi wazazi wanahangaika sababu walisema tuwaulizwe sisi. Magonjwa yanakuja, magonjwa sugu yanakuja, yanaangusha wazazi, na baada ya kuacha wazazi chini yanaamkia watoto. Watoto wanahangaika. Hakuna mtoto leo ako na kazi nzuri, hakuna mzazi leo ako na maisha mazuri. Maana watu waliamuka na wakasema kile ataona kwa maisha yake kikaulizwe kwetu na watoto wetu. Biblia inasema wakamdhihaki, wakamtoa nguo. Wakati mwingine unaweza ukakosa pesa za kununua mavazi yako, maana zishachukuliwa na wale watu. Kasemekana kama kuna kitu atakosa kiulizwe kwetu. Mambo hayo yote, dhihaka zote zikaulizwe kwetu na watoto wetu. Baada ya mzazi kuondoka, utapata mtoto amekalia maisha ya ule mzazi. Utapata maisha yale baba alikuwa nayo ndio mtoto anaendeleza. Sababu watu hao wengi walitamuka na wakasema tuulizwe sisi. Wakamchukua Yesu, wakamgonga, wakamtesa, wakamweka pale msalabani, na wakasema wacha angalia akiwa hapo, wacha ateseke akiwa hapo, lakini machozi yake na uchungu basi ikaulizwa watoto wetu. Leo tumeona watu wakiteseka sababu ya maneno hayo, sababu ya maneno watu waliongea kukuhusu wewe. Ukaambiwa haya na yale, leo yanafanya kazi. Basi mikono ya mtu wa Mungu, wakati Elijah alikuja kwa yule mama mjane, Biblia inasema alikuja na ujumbe. Kanisa leo mahali imefikia haina haja na madhabahu, na ndio naona vita zikiamuka, wale watu wanawekwa chini haraka. Mama huyu akaambiwa na mtumishi wa Mungu, nataka maji ya kunywa, na kabla kwenda kuniletea maji nitengenezee kamkate kidogo. Kumbuka pale mwanzo nimekuambia kulikuwa na kiangazi kubwa. Mama akiangalia anaona desert, na mtu huyu alionekana na mama huyu alipokuwa akiokota kuni. Akiokota kuni akaona stranger, mtu amekuja, akamuuliza habari zake. Mama hakuwa anajua mtumishi huyu ako na habari njema. Mama hakuwa anajua chakula ni kidogo, mafuta ni kidogo, lakini mama hajajua. Lakini akimwangalia Anajua jina lake ni Elisha. Kulikuwa na njaa, mtumishi akamwambia, nipatie maji, uende unitengenezee kamkate kidogo. Naongea na mtu ako jangwani, naongea na mtu hajafaulu, naongea na mtu kwa mikono yake hajawahi pokea kitu cha maana. Mama akasema kwa mkono nikaunga kanatoshana na mkono wangu, na leo naenda kutengeneza. Alikuwa na bajeti yake na mtoto. Kanisa mahali imefikia iko na bajeti yao na watoto wao, lakini hawana haja na wachungaji wale wanawalisha neno hili. Utapata wako atakuhesabia hii ni ya school fees, hii ni ya kule, na hajaweka hata ya mtu wa Mungu pale. Ule mtu anasimamanga na yeye usiku na mchana. Mama akasema chakula ile imebaki ni yangu na mtoto wangu. Mtumishi wa Mungu alikuwa pale. Kumbuka kulikuwa na njaa, amemletea neema. Mama huyu akakuwa na imani sana. Mama huyu akakuwa na imani, akamwambia tengeneza tu, na mahali kuna unga kule umeweka unga, hiyo haitaisha, mafuta haitaisha. Nasema maneno ya mtumishi wa Mungu kwa mikono yako, kamwambia inatoshana na mkono, kaunga kidogo. Basi maneno yale Elijah anaongea leo itakuwa ni maneno yako na afya katika maisha yako, na hautaishiwa as from today. Kule unapatanga pesa yako itazidi kuongezeka mpaka tufikie kiwango cha kukaa kwa maisha yale yanastahili. Hakuna kupungukiwa. Nimekuja na ujumbe ya kwamba hakuna kupungukiwa tena, wala hamna kazi. Nimekuja tena kunyenyekea tena kwenu nikiwaambia nahitaji maji kutoka kwenu, na mimi nitaenda kunena maneno. Elijah akanena maneno akasema, kule kwa mafuta haitaisha, kule kwa unga haitaisha, mpaka ukame ukaishe kabisa. Na hivyo ndivyo kulifanyika. Mama akatengeneza chakula hicho. Aliporudi tena akaona unga imezidi kuongezeka, mafuta inazidi kuongezeka, akajua mtu huyu ni wa Mungu. Wakakaa na mama akamuomba sana, akamwambia naomba tukae sana na wewe hapa. Mama akapata amani. Leo nimekuja kukwambia kuna masaa ya kuamka. Watu walikuweka chini, na mimi nikaona mtu akikuchukua, akikuinua, akikwambia bado safari kuisha, bado safari kuisha. Mtu akasimama anatoa ushuhuda akisema, kama si Mungu, kama Mungu hakuwa upande wangu, maadui wangenimaliza. Akakaa pale mama, na akakaa na Elijah, na akakaa na kijana pale, wakakula chakula wakati wa ukame, walikuwa wanakula na wanakunywa. Mama huyu kutoka kwake kuokota kuni kukamsaidia. Kule umetoka na kuingia hapa kutakusaidia wewe. Kumbuka Yesu katika kitabu cha Marko. Nataka kwenda kumalizia ibada hii, nasikia nikabariki watu tu. Mama huyu alionekana kwa mkutano mkubwa wa matajiri na maskini, akatoa pesa ile alikuwa nayo na ikaisha. Maka akakuja akauliza, kwani mama huyu ni akili gani ako nayo amependa Yesu namna hiyo? Yesu ako pale anaangalia saka zinatolewa, zinatolewa. Matajiri walitoa maelfu wakaweka hapo, wakaweka hapo na wakabaki na pesa. Lakini mama huyu maandiko inamuita the poor woman. It means hakuwa na chochote, na alikuwa na shilingi 2 akatoa zote. Yesu akasema huyu amebarikiwa. Maka akabaki akiuliza swali, mama huyu amempenda aje Yesu? Anapeana pesa zote, hata angebaki na shilingi 1 ya kwenda kununua chakula.
Yesu akaambia mitume, huyu amebarikiwa. Pigia Yesu makofi kama tuko pamoja. Kitabu ya Psalms 24 and verse 4 inasema aje? Mtu anisomee kwa haraka haraka. Tunaongea habari za mikono. Psalms 24. Umekosa pesa, umekosa mambo mazuri, nimekuja kukuregeshea hiyo, milango itafunguka. Psalms 24 and verse 4 inasema aje?
Zaburi 24 mstari wa 4. Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila,
Mstari wa huo mwingine.
atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
Asante. Mikono hiyo imebarikiwa. Mtu huyu hakufanya chochote. Pilato hakutaka kuinua mikono yake amfunge Yesu. Akiinua mikono kwa Mungu atabarikiwa. Akienda kuponya watu kuwekelea mikono watapona. Kasema ni wale hawajafanya chochote kibaya, watu wao watabarikiwa. Mungu wa wokovu atakuja. Mungu wa wokovu atakuja. Sasa kunawa mikono, unaweza ukatoa uchafu wa mikono spiritually, moyo wako ukawe safi na mikono yako ikawe safi. Alama zile ziliwekwa, tutakapokuwa tukiongea hapa maneno zitakuwa zikitoka na kwenda. Pigia Yesu makofi. Pure heart. Kasema enyi wenye mioyo safi watamuona Bwana. Sasa moyo wako ukiwa safi, mikono ikiwa safi, kuna watu mtaenda kusalimiana na wao hivi, watu hao watakupea kazi, watu hao watataka ukae pamoja na wao. Mama huyu alipomwona Elijah na miujiza ile ilifanyika, alimwambia tukae na wewe hapa, tukae na wewe. Maana mama alikuwa akiona maisha baada ya mzee wake kuondoka, maisha imefika mwisho. Akakuja akamuinua yule mama akamwambia, amka, it is not over, safari bado, it is not over. Unaweza kuwa kuna mtu amechoka, anauliza ni lini milango itafunguka. Mwambie Yesu, niondolee hatia katika maisha yangu. Nataka kuangalia kitabu moja, kitabu ya Yakobo 8:8. Kitabu ya Yakobo chapter 4 verse 8. Tunamalizia hapo na tukaingie kwa maombi. Leo nimekuja kutakasa mtu. Leo nimekuja kuinua moyo wa mtu. James 4 and number 8. Ukawe tayari, sababu masaa kama hayo mawazo itakuja ni sawa, itakuondoa kwa ibada. Kumbuka uko na less than 20 minutes hapa, lakini itakuondoa kwa ibada hiyo. Basi akili zako na mawazo weka hapa. James 4 and number 8 inasemaje?
Waraka wa Yakobo 4 mstari wa 8. Mkaribisheni Mungu naye atawakaribia ninyi. Takaseni mioyo yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbivu.
Anaongea pale, anasema wenye dhambi, angalieni mioyo yenu. Shida inaweza kuwa iko hapo, mioyo kama haiko safi, kama mikono haiko safi. Ulitumiwa pesa. Last time nilisema kuna watu wanatumiwa pesa, kuna watu unakaa na wao. Hatukukaa sana, wasichana wawili wakauliwa kwa sababu walipenda pesa hizo. Niliongea hapa 31st na tarehe 1. I was talking about that. Nikasema kama wewe ni msichana uko hapa unanipata, ubaya hatukuweka hiyo hewani. Kasema wasichana wale mnapitia kwa maisha hayo, kuna watu watawaonyesha wanawapenda, lakini kule mwisho ni kilio. Wasichana hao wawili wakaondoka hivyo tu.
Basi leo kuwa mtu wa kuamini. Utakapokuwa ukiambiwa jambo, kuwa mtu wa kuamini kwamba mikono yako kile ambacho kimekuwa kikikusumbua utapokea baraka. Tumwamini Bwana siku ya leo. Amen. Basi nataka mtu akaongee kuhusiana na mikono yake, mwambie Bwana, mikono yangu imekuwa ikifanya hivi. Wewe ndio unajua. Ulitumiwa 10,000 kwa mfano, ilikuwa ni pesa yako, ulifanya kazi, lakini ukafanya kama mama ule alikuwa na Elijah akasema kile kimebaki ni changu na mtoto wangu. Na tukimaliza, statement ya mama huyo inasema tukishamaliza hiyo tutakufa tu. Leo watu wengine maisha imekufa tu hivyo, maisha imekaa vibaya, sababu maneno ya mama yule yako na nguvu. Tukishamaliza chakula hiki tuko nacho tutakufa. Sasa hana mambo ya kesho, hana mambo ya kesho. Mama akimaliza chakula hiki kesho ni kuondoka. Na mimi nimekuja nikwambia it is not over. Kuna maisha mbele. Kule mbele kuna maisha. 10,000 hiyo au kuhesabu ya kijana yako na wewe mwenyewe na ya Elijah mtumishi wa Mungu, haukutumia namba hii hata siku moja. I think ni mwanalika mmoja na mama mmoja. Kufikia hapo nimeona na sikusikia wakiniambia tunataka nini, lakini nikiona hiyo nasikia ni prayer line. Shida iko plan, naendelea na kuombea. Sunday nitawaambia watu hao. Namba hiyo niliwawekea hata watu wa Facebook. Mwingine akanitumia pesa akaniambia, na kuna ule wa Njenga anaitwa Irene. Sijaona yeye yako mahali yako. Yeye anafuata hiyo YouTube yetu. Basi kama kuna mtu anaongea kama ule mama, maneno hiyo imekumaliza. Kile tuko nacho ni chetu na watoto wetu. Hauna nafasi na ya Mungu, basi ujue naye Mungu ana nafasi na wewe. Taka tusimame. Taka kuongea sana pale kwa mikono yako. Bwana ataenda kukusaidia. Bwana ataenda kukubariki. Basi tutaingia kwa kuabudu. Mwambie Yesu, tafadhali, kama kuna kitu niligusa vibaya, Bwana ukanibariki tu. Kumbuka alimwambia, ukanipatie maji, ukaniletee chakula. Laini hii uko nayo kwa nyumba na kwa kanisa, ukitumia anza kuona mabadiliko kwa jina la Yesu. It's a prayer line. Ikilali kwangu nitakuwa nikiona mtu huyu kuna kitu anahitaji. Simama na miguu yako. Mtu mmoja, mama mmoja aweke maji hiyo kwa chaki. Kuna maneno nataka kuongea hapo. Kuna karai moja iletwe hapa, maji tu hiyo tunaombea hiyo. Kama kuna kitu kwa mikono hiyo tutatoa. Wale mnaenda kazini, Mungu atawabariki. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Wapendwa, jina, heri ni jina Yesu. Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Yesu. Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Yesu. Baba Yesu, Baba Yesu, Baba Yesu, Yesu. Heri ni jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Wapendwa, heri ni jina, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Bwana. Inua mikono yako sasa juu, ambia Bwana niondolea hatia kwa mikono yangu, kile ambacho sikupokea leo Jehova, kama kuna alama za kiuchawi, kama kuna alama ya mikosi, Bwana ukaniondolee. Taja maneno kwa mikono yako, mikono hiyo ikapokea mambo mapya kwa jina la Yesu Kristo. Wale hawana kazi, mkapokee kazi hizo. Bwana yeye anaweza tu, yeye anaweza, yeye anaweza. Mikono yako ikawe safi. Ikiwa safi, Zaburi akasema naye Bwana atawabariki. Basi kwa moyo wako unaweza kuwa huko ndiko kumekuwa kubaya. Tengeneza moyo wako kabla ya ibada hii, mwambie Yesu, nisaidie, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Yesu wangu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Yesu wangu, nisaidie Bwana Yesu, nisaidie Yesu wangu, nisaidie, nakuomba. Nataka kuongezea namba, nataka kuanza na wale hamuna kazi. Songa hapa mbele, you have no job, just come forward, just come forward. Simama, oka kwa laini hivi. Mikono yako inaweza kuwa kuna kitu shetani alichukua. Alama hizo natoa. Baada ya hapa utaona vitu mingi zitatokelezea. Baada ya hapo nakuja Kutakasa wale wako na kazi zao hizo. Bwana naye atawabariki, Bwana atawaonekania. Hatia yote itaondolewa, kila hatia, hatia. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, Baba yangu, Baba yangu, Baba Mungu uishiye milele, maji haya na mafuta ni damu yako, nitakasa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kasafishe uchawi. Kunaweza kuwa kuna mtu alisalimiwa na baraka zikaondokea hapo. Wengine hawakupokea chochote katika maisha yao, bado maisha imekuwa ni mbaya. Kwa jina lako Yesu Kristo, maji haya na mafuta haya ikaangushe nguvu za uchawi chini, Mungu ishie milele. Watu hao wakapate kazi, wakapate fedha kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu mwana wa Mungu, wabariki. Ninawatuma sasa kule wanaenda, waendee baraka zao, wakapate chakula, wakapate maji na mafuta kwa jina lako Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo nimekuondolea laana na mikosi. As from today, Bwana akakutendea wema. Twende haraka haraka, twende haraka haraka. Yeyote alikuachia hizo alama, kwa jina la Yesu tumeziweka chini in the name of Jesus. Twende haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Kila alama zilizowekwa na wachawi na waganga nimekuondolea tena, anza upya kwa maisha. Kila alama za kukosa pesa, in the name of Jesus, nimekuondolea hizo kuanzia leo. You are innocent. You are innocent in the name of Jesus. Uchawi uliofanyika na umekwisha in the name of Jesus. Twende haraka haraka. Kila uchawi uliofanyika kwa maisha yako na kwa mikono yako nimekuondolea hiyo in the name of Jesus. Twende haraka haraka kwa jina la Yesu. Kile ulipokea kwa mikono yako kibaya nimekuondolea in the name of Jesus. Chochote kile ulipokea kwa mikono yako, uchawi na alama za kuzimu nimekuondolea. You are innocent. You are innocent. Ofisi yako naitakasa sasa kwa jina la Yesu. As from today, nguvu za giza zimeshindwa. Just come, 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 come. Kila laana zote za kuzimu nimekuondolea mwanangu. Anza upya maisha na kufungulia ukurasa mpya, na kufungulia ukurasa mpya. Kila hukupokea hasara zote zile umeenda, alama za kuzimu nimekuondolea. Tuendelee. Wale wengine panga laini hapa, the list ya wengine wafanyikazi, chukueni baraka zenu hapa, wafanyikazi, na kuzidishia baraka. Kama kuna yule anakuotea hata kuona tena, in the name of Jesus. Yeyote anaotea kazi yako ataangamia mwenyewe, in the name of Jesus. Yeyote anaotea kazi yako ataangamia mwenyewe, in the name of Jesus. Kazi yako yeyote anayeiotea ataangamia mwenyewe. Watu watakuja hapa na maushuhuda. Yeyote anaotea kazi yako kwa jina la Yesu Kristo ataangamia yeye mwenyewe. Anayeotea kazi yako ataangamia mwenyewe, in the name of Jesus. Anayeotea kazi yako ataangamia yeye mwenyewe, in the name of Jesus.
Mwenyewe. Hakuna mtu atakushinda nguvu. Mtaongezeka, mtaongezeka wanangu. Anayeotea kazi yako kwa jina la Yesu ataangamia mwenyewe. In the name of Jesus. Anayeotea kazi yako kwa jina la Yesu ataangamia yeye mwenyewe. Yes. Hao ni wafanyikazi. Anayeotea kazi yako kwa jina la Yesu ataangamia mwenyewe. Ataangamia mwenyewe. Anayeotea kazi yako ataangamia mwenyewe. Mkaongezeke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tawala maisha yangu Jehova. Tawala maisha yangu Jehova. Kila alama za uchawi zikaondoke, na anayeotea kazi yako ataangamia yeye mwenyewe. In Jesus mighty name. Anayeotea kazi yako kwa jina la Yesu ataangamia yeye mwenyewe. Nimekuondolea alama zote za kiuchawi. Jesus mighty name. Tawala maisha yangu Jehova. Ushauri wa kila aina. Utakapokuwa ukifanya ibada, unatupangwa mbali. Yeyote ambaye amekuotea ataona uko na gari yako, uko na pesa na maisha mazuri. Mitego yao tumeweka chini kwa jina la Yesu Kristo. Sasa hii wako wapi watoto? Kujeni, kujeni hapa watoto wote. Watoto mko wapi? Watoto, nimebariki hatua zako ukiwa mtoto mdogo. Hakuna mchawi atakayekuja kwa maisha yako. Yes. Hakuna mchawi atakayeandamana na maisha yako. Jesus mighty name. Pata pesa yako mapema. Pata maisha mema in the name of Jesus. Mchawi yeyote aliyehusika, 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 nguvu za giza zimeshindwa. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, Yesu, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Yesu unaweza, hakuna kama wewe. Hakuna yule atakuja kwa maisha yako kuharibu maisha yako. Nimetakasa mikono yako ikuwe ya baraka na amani. Joshua ni mtu amebarikiwa. Yes. Hakuna hatua za kiuchawi katika maisha yako na masomo yako. Mikono hiyo ni ya daktari, mikono ya walimu. Nimewatakasa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu akakubariki. Hatua zote ambao utachukua kwa mikono yako siku ya baraka. In the name of Jesus. Basi nataka mtu achukue maji haya atupe kule, atupe kule mbali. Basi nataka tukainue mikono yetu. Ibada hii ni ibada kubwa. Wale mnaenda kazini sasa, milango hiyo imefunguka.
Pokea kazi hiyo, msisahau kukuja kuniambia mambo iko salama. Yesu atatenda. It's okay. Niwekee hii mahali kwa kachupa mama. Kuna mtu anahitaji hii, weka kwa kachupa. Wale hamna kazi, simama hapa. Wale mlisema sina kazi, hakuna mahali unaamka kwenda, simama hapa tu. You have no job. Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Bali ninashukuru. Niseme nini? Niseme nini? Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Bali ninashukuru. Niseme nini Yesu? Niseme nini Yesu? Bali ninashukuru. Niseme nini Yesu? Niseme nini Bwana? Niseme nini Yesu? Inua mikono yako juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana wameanza maisha mapya kule wanaelekea sasa. Fungua milango Jehova, wasiwahi fungukiwa. Umekuja kama Elijah na kuwabariki Mungu uishie milele. Sasa kule wanakokwenda Bwana, milango ikafunguke, watendee wema Mungu uishie milele. Wale ambao wako na kazi zao nimezifunika na damu ya Yesu Kristo. Bwana watendee wema in the name of Jesus Christ. Ndio Bwana wakasimama na madhabahu haya, watendee wema Jehova Mungu uishie milele, wakumbuke Bwana, wakumbuke Bwana, wakumbuke. Na hawa wakitoka hapa na kwenda katika kutafuta kazi zao, kule wanaenda Bwana ukawaongoze direct, wakachukue nafasi zao. Bwana, wakirudi hapa warudi na ushuhuda wakisema milango imefunguka. In Jesus name we pray. Amen. Munaweza mkarudi na Bwana akawabariki. Basi kutoka hapo.